Mbali nao ni kwamba ukienda katika maeneo hivi sasa katika msitu ule wa Lariak utaweza kukuta kwamba kuna ndovu wengine wameletwa msituni. Hawa ni ndovu watatu ambao waliweza kuanguka katika kidimbwi kule Laikipia, lakini jitihada za kuwaokoa zimezaa matunda na ndovu wale wamerejeshwa msituni, lakini wananchi wanalalama wakisema kwamba hili swala lazima lifanyiwe kazi, maana wamekuwa wakihangaishwa sana na ndovu ambao wanakuja katika makazi yao. Tupate na kuona kilichojiri katika maeneo ya Laikipia.
This morning, the elephants were in the dam since last night. We came and we assessed the situation. We really thank the county government of Laikipia. They have assisted us with some generators to pump out the water. When we came in the morning, actually the water level was so high and we were worried because at one point we thought that maybe they could sink.
Leo tunaona madofu watatu ambao wameanguka katika hiki kidimbwi cha maji, na kidimbwi hiki ni cha kufanya ukulima katika sehemu hii. Leo tunasikia uchungu sana kwa sababu usiku zimeharibu mahindi, zikaharibu maharagwe, zikaharibu mimea yote ambayo ni ya tumeipanda mwaka huu, msimu huu wa El Nino.
Uchungu sana kwa hii ndovu. Juu hizi ndovu kila siku zinakuja hapa kwa shamba yetu. Zimeharibu viazi, zimeharibu maembe, zimeharibu kila kitu. Hata hatuwezi panda kitu hapa. Juu tukipanda kitu zinakuja zinaharibu. Tukisema tupande sasa hii ni wakati wa msimu wa mvua. Hatuwezi panda wakati watu wale wanapanda.